Na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira ni moja kati ya changizo kuu ya changamoto hizo, ukichangiwa na hulka za binadamu. Tayari mazingira mengi hususan katika mji ama miji, maeneo ya makazi yamechafuliwa kutokana na utupaji wa taka kiholela. Katika kaunti ya Machakos, ushirikiano baina ya makundi ya vijana wa mtaani wasio na ajira na serikali ya kaunti unaonekana kutatua baadhi ya changamoto za uzoaji wa taka na pia kupelekea vijana kupata ajira. Mwandishi wetu Nicholas Mbai kutoka kaunti hiyo na taarifa kamili.
Unapokutana nao vijana hawa wa mitaani wakiwa kwenye rukwama inayovutwa na punda, utadhani wako kwenye vibarua vya kawaida, lakini wao jitolea kuzoa taka katika mitaa ya miji ya Mlolongo.
Kwa sababu hatuna uwezo wa kuendea takataka pale ndani. Kuna mahali streets ni mbaya sana, hata malori hasiwezi ingia hapo. Hapo ndio sisi huenda na mikokoteni, tunatoa takataka huko ndani, na tukishatoa hapo tunaleta kwa lori ya county.
Dunia ya sasa ikabiliwa na changamoto za uzoaji wa taka na kupelekea kukabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Makundi ya vijana na wazee hawa mara tatu kwa wiki hushirikiana na serikali ya kaunti ya Machakos kuzoa taka na kujipatia mkate wa kila siku.
Vijana wengi walikuwa chokora na wamerudi, hii lori amesaidia. Sisi kama sahii, mimi ni mzee, vile nilianza kuishi hapa nasomeza kwa ajili ya hii kaunti. Sisi wenyewe kama kikundi tumesimama imara. Tukikuta unamwaga chini, tunakupatia direction ya kuleta kwa lori, kwa maana lori inakujanga hapa Monday, Wednesday na Friday. Hiyo lori inakujanga hapa, so tunasemanga Monday na Friday beba takataka na nini, na Wednesday na Friday beba takataka weka kwa lori. Kama utaweka kwa lori, sisi wenyewe tunakushika, na hiyo ndio uhusiano wetu na kaunti.
Lakini juhudi zao za kila siku hazikosi changamoto, kwani hulka za binadamu zinachangia pakubwa ongezeko la mrundiko wa taka mijini.
Tunajaribu kuwalipisha lakini hawataki kulipa. Hata wengine wako na miezi 5, miezi 6 bila kulipa, lakini tunajaribu tu tuone kama wametulipa.
Kulingana na afisa msimamizi wa manispaa ya Mavoko, uzoaji wa taka ni moja kati ya kazi zilizo ngumu kwa dunia ya sasa, japo serikali za kaunti zinajaribu.
Mavoko is densely populated. We are talking of about above 300,000 people. So waste generation is very high. We are receiving big volumes of waste every single day. The big challenge I would say is illegal dumping.
Katika soko la Athi River tulikutana mwenyekiti wa soko hilo ambaye anatufahamisha ili kuwafikia mazingira safi kote nchini ni jukumu na ushirikiano baina ya wananchi na serikali.
Sasa instead ya kutupa takataka pale, tuwe tunaletewa tingatinga at least thrice ama twice a week, ndio at least iwe inapita huku katikati, chafu yote inatupwa pale.
Waziri wa Ardhi na Mpangilio ya Miji wa kaunti ya Machakos Nathaniel Nganga ameeleza kuwa Machakos iko kwenye mkondo sawa wa kudumisha usafi.
We are targeting that in a year or two we shall have a massive clean-up day where we will be doing clean-up everywhere. But you also need to know that lazima tuwazoeze wananchi wetu.
Nicholas Mbai nikiripotia runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine.